Jumapili ya tarehe 3, vyombo vingi vya East Africa vimedanganywa kwa taarifa ambayo imewekwa kwenye ukurasa ambao uko verified ambao unaitwa Government of East Africa ama East Africa Gov katika mtandao wa X. Vile vile pia kwenye mtandao wa X ilikuwa ni gumzo sana, ilikuwa ni kuhusiana na hawa Government of East Africa ambao ni fake page lakini iko verified. Walisema kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inakuja na noti yake ya pamoja ambayo itakuwa inatumika katika nchi za Afrika Mashariki, ambapo noti hiyo ama sarafu hiyo itajulikana kama Sheafra, ikiwa inamaanisha Shilling of East Africa and Franc. Sasa wakawa wameweka picha ambazo ni mfano ama sample ya hizo noti za Afrika Mashariki, ambapo imeandikwa BANK OF EAST AFRICA, lakini pia kuna nembo ikiashiria kwamba ndo pesa ambayo itakuwa inatumika katika nchi za Afrika Mashariki. Wengi waliamini kwa sababu imetoka katika page ambayo iko verified, lakini kumbe hiyo page ni fake. Sasa aliyekuja pia kutoa taarifa kwamba hiyo ni fake ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba. Yeye alikuja kuandika hivi akisema kwamba hizi media ambazo kama ITV ambayo iliweka na Citizen ilisema kwamba hizi taarifa si za kweli. Taratibu na vigezo vya kiuchumi na kitaasisi vya kufikiwa na umoja wa fedha, yani Monetary Union au sarafu moja, single currency, kwa jumuiya ya Afrika Mashariki bado kukamilika. Mapendekezo ni kufika hatua hiyo mwaka 2031. Ukurasa rasmi wa jumuiya ni jumuiya, yani at jumuiya. Kwa hiyo jumuiya yenyewe ambao ni rasmi wa East Africa Community ukaja kukanusha vile vile na kuweka picha ya pesa ile na kusema ni fake, wakisema the EAC Secretariat wishes to inform all our stakeholders that the partner states' journey to a single currency is still a work in progress. Kindly ignore any rumors circulating in social media on the unveiling of new bank notes for the region. Imesema kwamba jumuiya ya Afrika Mashariki inawajulisha kwamba safari ya kuwa na sarafu moja bado inafanyiwa kazi. Tafadhali puuzeni taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba tumetangaza pesa ama noti mpya katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kwa hiyo wao pia wamekanusha hiyo story. Kwa hiyo huyu mshikaji ambaye anatumia hii page ya Government of East Africa ameamua kuchezea tu akili watu ama kuchezea akili Afrika Mashariki kwa sababu ya kutoa taarifa ambazo ni fake. Najua watu wengi waliingia chaka na hizi taarifa ziliaminika kwa sababu pia peji iliyotoa ni peji ambayo iko verified, lakini kumbe ilikuwa ni fake. Pole sana kwa wewe ambaye uliingizwa chaka na kuamini hivyo, lakini sasa hivi umeshafahamu kwamba sio taarifa za ukweli. Asante sana na tukutane wakati ujao. Kama hujasubscribe fanya hivyo ili tuende sambamba zaidi, lakini usisahau kudrop comment kwenye upande wa comment kuhusiana na hili.